Ni sehemu ya 18 ya simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Nikukumbushe tu ya kwamba hii ndiyo sehemu ya mwisho au final ya simulizi hii inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Kabla hatujaendelea na kuimaliza simulizi hii, tukumbushane kidogo mahala ambapo tulipokuwa tumeishia. Katika sehemu ya 17 tuliishia mahala ambapo kijana Almasi alikuwa amehifadhiwa katika chumba maalum akisubiria hukumu yake ya maandalizi ya kutolewa damu yake kwa ajili ya kutibiwa mama au mke wa mfalme. Almasi mwanzoni kabisa alifahamu na aliwaza ya kuwa yeye alikuwa katika pilika na harakati za kuweza kupata mali kutoka kwa majini, na ndio maana alikubali kuweka miamala ile ambayo alikuwa amekubaliana nayo. Alikubali masharti aliyokuwa amepewa na majini ili mradi aweze kupata mali. Alijua kwa kutumia majini anaweza kupata mali na akawa tajiri. Lakini sasa anakuja kugundua ya kwamba mambo yamebadilika, sio yale tena ambayo yeye alikuwa anayawaza. Akiwa ndani, kijana Almasi aliwaza sana, maana mpaka wakati huo hakuwa na msaada, alikuwa tu akisubiria kifo. Huu ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya 17. Tusonge mbele na sehemu ya 18. Nikukumbushe mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Jitihada Online TV, kisha kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Nikukumbushe pia, baada ya simulizi hii kwisha, sehemu hii ya 18 itakujia muda si mrefu simulizi mpya ambayo inaitwa Basi la Maajabu. Simulizi hiyo mpya inamuhusu kijana anaitwa Daudi, pale ambapo katika safari yake ya kwenda Dodoma alipofanikiwa kupanda basi la mashetani. Je, nini kimemtokea kijana Daudi katika safari yake? Usiache kuungana nami katika simulizi inayokuja. Ni wewe tu kuhakikisha una subscribe, lakini usiache kulike, usiache kucomment hapo chini. Tusonge mbele na kumalizia sehemu hii ya 18 ya simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Msimuliaji wako ni mimi, jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Leo hii ninairekodi na kuiandaa simulizi hii nikiwa Musoma mjini. Nipo Musoma mjini kwa sasa, ni ziara ya siku kadhaa tu. Hivyo kwa yule ambaye ana shida na mimi, aidha kwa kuhitaji dawa mbalimbali au matibabu kwa shida na matatizo yanayomkabili au mafuta ya annabati, basi anaweza kuniona. Niko Musoma mjini kwa sasa kwa siku kadhaa tu, na baada ya hapa nitaondoka. Na rekodi leo tarehe 14 kuamkia tarehe 15 kwa ajili ya siku hii Alhamisi kuweza kupata simulizi hii mwezi huu wa 4 ikiwa ni Ramadhani. Ukiwa unanihitaji na uko Musoma unahitaji kuwasiliana nami, nimekutajia nambari ya simu ya Tigo ambayo ni ya WhatsApp, lakini pia unaweza kuitumia nambari ya Airtel kunipata kwa simu ya kawaida, nayo ni 0692 074 649. Hii ni namba yangu ya simu ya kawaida ambayo unaweza kunipigia wakati wowote. Tunasonga mbele na sehemu ya 18. Kijana Almasi akiwa amekaa katika chumba maalumu ambacho alikuwa amehifadhiwa. Katika chumba hicho, hali akijua kabisa anachosubiria ni kitu gani, maana waliotangulia walimwambia ya kuwa yeye ameletwa ujinini si kwa sababu ya kupata mali, ila ni kwa sababu ya kutolewa kafara na kutengenezwa dawa kwa ajili ya matibabu ya mama yake na jini Shemshish ambaye ndiyo malkia wa ufalme huo. Ingawaje jini Shemshish alikuwa na malengo kweli ya kumpenda na kuishi pamoja naye, hivyo alijaribu kujiuliza maswali mengi sana kijana Almasi, lakini pia asipate majibu. Nini ambacho kilitakikana kuweza kufanyika? Kwa nini yeye sasa anajiingiza katika mateso kiasi hiko, asijue ni nini atakachokifanya? Alitamani ya kuwa hapo pangelikuwa ni duniani, angelipata nafasi ya kutoroka, lakini atatorokea wapi? Na yuko chini ya ardhi, chini kabisa, mwisho wa kina kirefu cha maji, asijue namna ya kutoka tena kutoka katika maeneo hayo na kwenda sehemu nyingine. Hapo sasa anayakumbuka maneno ya mama yake kwamba mwisho wa mkataba wa binadamu na majini siku zote huwaga mbaya. Lakini kwa upande wake Almasi hata ule mwisho ulikuwa haujafikia, maana hata malengo hayakufikia hata robo ya kutimilika kwake. Akiwa amekaa mule, ghafla lango la chumba hicho lilifunguliwa. Baada ya kufunguliwa, walikuja viumbe wa ajabu mno. Walionekana kuwa na miguu mitatu mitatu, lakini pia walikuwa na mikono zaidi ya mitano na walikuwa na pembe katika vichwa vyao, ijapokuwa maumbile yao mengine yalionekana kama wanadamu, lakini walikuwa na mikia. Pamoja na mwonekano huo wa kutisha, walikuja wakamfuata kijana Almasi na wakamshika wakambeba, huku wakiwa wanamtoa nje. Almasi alijaribu kulia na kupiga kelele, lakini hata sauti yake pia haikutoka. Safari ya kumchukua Almasi na kumpeleka mahala ambapo asipopajua, imani yake ikamwambia wazi ya kuwa ule ulikuwa ni wakati rahisi ambao yeye sasa anakwenda kutolewa kafara, kwa sababu alikwishaambiwa kabla. Akachukuliwa Almasi na kupelekwa moja kwa moja katika eneo ambalo aliposimama Almasi baada ya kuachwa chini, aliona palikuwa na viumbe wengi sana. Viumbe hao walikuwa na maumbile tofauti. Wako waliokuwa wakiruka angani kama ndege, wako waliokuwa wakitambaa kama nyoka wakionekana kutokuwa na miguu. Wako viumbe wengine walikuwa na mguu mmoja tu, lakini walikuwa wakitembea vizuri tu, kana kwamba kuna mguu mwingine ambao unakanyaga ardhini na hali hauonekani. Wako ambao walikuwa na maumbile ya wanyama, wako ambao nusu ya maumbile yao yalikuwa ni binadamu na maumbile yao mengine yalikuwa ni wanyama. Wako ambao maumbile yao hayaelezeki. Wako ambao walionekana kuwa na miguu zaidi ya minne au mitano. Wako ambao walionekana kuwa na mikono mingi vile vile, na wako walioonekana kuwa sawa na wanadamu lakini walikuwa na mikia. Kiukweli kulikuwa na viumbe wa namna nyingi sana, na wote hao walikuwa ni majini, na ni kwa sababu tu majini wako na maumbile tofauti tofauti. Hali wale majini wawili wakiwa wamemshikilia kijana Almasi, akaja mtu mmoja ambaye yeye alionekana kama binadamu, tena binadamu ambaye asiyekuwa na kasoro. Almasi akamtizama, kisha yule mtu akatamka kusema maneno ambayo Almasi aliyasikia kwa Kiswahili kabisa. Leo hii ni siku maalum ya furaha katika ufalme wetu. Ni siku ya kushuhudia kwa macho yetu malkia wa ufalme huu akinyanyuka kutoka mahala alipolala kwa muda mrefu. Ni sawa na kusema akifufuka kutoka katika mauti aliyekuwa amekufa.
Tunajua kitu kigumu kilihitajika, ila wataalamu wa tiba walituelekeza dawa, na sasa dawa imepatikana. Huyu binadamu mnemwona mbele yenu ndiye atakayekuwa dawa. Huyu ngurumbili ni dawa kwetu, ni dawa kwa mama yetu, mke wa mfalme. Wote waliokuwa pembeni walishangilia sana na kuonesha kufurahi. Hapo kwa upande wake Almasi hakujua afanye kitu gani. Alizidi kuumia huku machozi yakimtiririka katika macho. Alianza kujutia yeye kuweka muamala na majini. Alianza kuhisi kuwa alikosea kabisa. Alitamani iwe ni filamu au ni movie na aweze kuiriwind kisha irudi nyuma, na mwisho wa siku iwe kama halikuwahi kutokea lolote. Akawaza kuhusu mwisho wa maisha yake namna unavyokuwa, matatizo yanayomkabili sasa. Alimkumbuka mdogo wake, akamkumbuka na mama yake. Kisha akajikuta tu akilia na kumtizama jini Shemshish na kusema kimoyomoyo kuwa Shemshish ndio amemuingiza katika matatizo, lakini hakuwa na namna ya kulaumu. Baada ya maneno yale kutamkwa na yule ambaye alionekana kuwa kama kiongozi, alitoa amri kijana Almasi apelekwe sehemu fulani. Ndipo wale majini wawili wenye sura mbaya na za kutisha walimbeba tena Almasi na kumpeleka sehemu nyingine. Walipofika sehemu ile walimweka Almasi, kisha wakakaa na wao wakisubiri amri kutoka katika ufalme. Almasi alizidi kulia sana, alilia sana, lakini ghafla mbele yake alijitokeza yule mzee ambaye kijana Almasi aliwahi kukutana naye mara kadhaa, ambaye pia huonekana na sura ya kibinadamu. Almasi aliona labda ni muombe huyu anaweza kunisaidia. Samahani mzee wangu, ninaomba unisaidie, naomba tu nirudi nilikotoka, sina shida tena na mali wala na chochote. Yule mzee akamtizama kisha akamwambia, unaponitizama mimi usinichukulie kama binadamu mwenzako. Mimi sio ngurumbili kama wewe. Mimi ni jini, isipokuwa nimeishi maisha ya binadamu na napenda mithili yao. Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi majini hatuwezi kuishi na binadamu. Tunapoishi na binadamu, labda tumtumie binadamu kwenye mambo yetu ya manufaa. Na ndio maana majini wengine huwaingia wanadamu na kuishi ndani ya miili yao. Sio kwamba amekusudia kuishi na mwanadamu, bali anamtumia mwanadamu kulingana na manufaa yake. Wako ambao wanaweza kumtumia mwanadamu kwa ajili ya manufaa yao kibinafsi na mambo mengine mbalimbali. Hata huyo jini Shemshishi ambaye wewe unafikiri kuwa ana lengo la kufunga ndoa akaishi na wewe, alikaa kwa muda wa miaka kadhaa ndani ya mwili wako, alikuwa akikutumia tu katika mapenzi, wala sio kwamba anaweza kuwa binadamu na akaishi na wewe. Kwanza wewe ni binadamu, jini Shemshishi ni jini aliyekamilika. Ni ngumu wewe kufunga naye ndoa na kuishi pamoja. Siku zote unapoweka muamala na majini, ujue mwisho wa siku umeyatoa maisha yako sadaka. Kwa hivyo usimlaumu yoyote hapa, jilaumu wewe mwenyewe. Huku ulipokuja umekuja mwenyewe, na huku ulipokuja ndio umekuja kuyaacha maisha yako huku. Mwili wako wala mifupa yako haitojulikana wala kuonekana wapi imekwenda. Ndugu zako hawatolia kamwe wakikulilia wewe, kwa maana hawatojua wapi wamekwenda. Furahi kwa sababu ndugu zako hawatojua wala hawatokaa wakalia kukuhusu, maana hawatokaa wakajua kama umekufa ama uko hai.
Maneno yale alikuwa akiyazungumza mzee yule yalikuwa akimvuruga zaidi kijana Almasi asijue nini afanye. Almasi alizidi kunyong'onyea. Mara kidogo kijana yule Almasi akiwa ameketi pale alibebwa tena na kutolewa nje kwa mara ya pili. Mara hii ya pili sasa alipotoka nje alikuta wale majini wengi wakiwa wamesimama. Kisha akaja mfalme ambaye yeye hakuwahi kumuona. Mfalme yule alikuja pale mbele, kisha jini Shemshish naye alikuwepo. Kisha kikabebwa kiti kilichombeba mama wa jini Shemshish ambaye ni Malkia, kikaletwa pale. Malkia alionekana kama aliyekufa. Ndipo wakamchukua kijana Almasi wakamvika nguo maalum, na hapo akasimama mmoja wao akasema, muda umewadia, hivi sasa tunakwenda kutekeleza kile ambacho tunahitaji kukifanya. Nikabidhini panga la moto. Kweli lililetwa panga ambalo lilikuwa linawaka moto. Kisha wakasema, tutagawanyisha kiungo kimoja baada ya kingine, kisha tutachukua damu kutoka katika kiungo kimoja baada ya kingine na kumpaka mama wa malkia wetu katika sehemu zake za mwili ili aweze kurejea. Kisha tutamkatia baadhi ya mifupa na nyama na kumlisha, na hapo atarudi kuwa vizuri. Wakati wanazungumza yale, mara ghafla likaanza kutokea tetemeko, wasijue wapi asili yake. Tetemeko kali lilianza kutokea na kila mmoja alianza kutafuta mahala pa kujishikilia. Ijapokuwa ni majini wako ambao waliokuwa wakiruka angani, lakini wao walipokuwa wakiruka angani walijikuta kwa tetemeko lile na upepo mkali, walianza kugongana wao kwa wao kule angani na kudondoka chini. Hali ile ilitokea kwa dakika kadhaa. Wakati tetemeko lile linatokea, ilibidi mfalme pamoja na timu yake waondoke na kwenda katika vyumba vyao. Tetemeko lile lilitokea kwa muda kidogo. Almasi naye alichukuliwa na kurudishwa chumbani. Mfalme akajaribu kuwaita waganga wa kijini na kuwauliza ni kwa nini na nini hichi kinachoendelea. Akajibiwa akaambiwa tatizo ni huyu kijana ambaye kutoka katika binadamu ambaye yuko hapa ndio anasababisha hili, na kwa mujibu wa dira zetu ni kuwa huyu anaweza kusababisha balaa kubwa, hafai kabisa kutumika kama dawa kwa ajili yetu. Baada ya maneno yale, mfalme aliamuru ili kuepusha mabalaa katika ujinini, achukuliwe yule kijana Almasi na arudishwe haraka duniani. Basi waliamrishwa baadhi ya majini wakamchukua Almasi na kurudi naye duniani. Waliporudi naye duniani, walikwenda kumtupa mahala tu, ni maeneo ya barabarani. Almasi anashtuka vizuri kuangalia, anajikuta yuko duniani tena, ni katika mitaa ambayo yeye anaifahamu. Almasi alipogundua kuwa alikuwa katika mitaa ambayo anaifahamu, alikamata njia kuelekea nyumbani kwao na akawa anakimbia. Almasi alikimbia hadi nyumbani. Alipofika nyumbani alikuta kuna ugeni. Wakati huo alimkuta mama yake na mdogo wake wa kike, lakini pia nyumbani palikuwa na maustadhi wengi tu pamoja na watoto wadogo, na zilikuwa zikisomwa dua. Alipofika Almasi, mama alifurahi sana kumwona kijana wake, kisha akamkalisha chini. Mama akawaambia wale maustadhi, jamani, huyu ndio mwanangu, na dua ambayo tulikuwa tunaisoma hapa kwa ajili ya kumwombea yeye ni yeye mwanangu. Mwanangu, hawa ni maustadhi nimewaita mimi leo, kutoka asubuhi tuko nao hapa, wanafanya kisomo maalum kwa ajili yako, uepukane na matatizo yanayokukabili. Na wale unaona pale ni watoto yatima, Ambao tumewaita leo kwa ajili ya kuweza kufanya dua kwa ajili yako. Tumechinja mbuzi mwanangu kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, ikiwa kama sadaka kuwapa watoto hawa yatima nyama wakale, lakini dua hii iweze kukusaidia wewe. Basi visomo viliendelea visomo. Kumbe dua na yale yote yaliyotokea yalisababishwa na dua na visomo ambavyo mama yake na Almasi alivyokuwa amewaita mashekhe na maustadhi kwa ajili ya kusoma dua hapo nyumbani. Baada ya dakika chache, Almasi alikuwa vizuri kabisa, mkakamavu na mwenye nguvu za kutosha. Mama aliagana na wale maustadhi na wao wakaondoka. Kisha mama akamgeukia mwanaye akamwambia, usiku wa jana mwanangu, niliota ndoto mbaya sana. Niliota kuwa tumechukuliwa na majini na wamekupeleka kule ujinini. Nikaota kuwa majini wamekaa kikao, wanataka kutoe kafara ati uwe dawa kwa ajili ya mmoja kati ya majini wanaosumbuka na maradhi. Palipokucha asubuhi, nikaona niite watoto yatima pamoja na maustadhi wafanye dua kwa ajili yako. Mwanangu, nashukuru nimekuona, maana ndoto ya jana ilinishtua sana. Almasi akamtizama mama yake kisha akamwambia, mama, naomba nisamehe sana mwanao, kwani ndoto uliyoiota sio ndoto, bali ni tukio la kweli kabisa lililokuwa limenitokea. Lakini sikujua kama dua zinaweza kuwa na nguvu kwa kiasi hiki. Mama, umeniokoa kwa visomo na dua, na naapa mbele ya Mwenyezi Mungu, kuanzia sasa sitokubali kabisa kujiingiza kwenye ushirikina wa aina yoyote wala kukubaliana makubaliano yoyote yale na majini. Nitaishi maisha yangu ya kumtumikia Mungu na kusubiria riziki ambayo Mungu ameniandikia. Hakika mkataba na majini hauwagi mzuri. Hiyo ndio ilikuwa hadithi ya kijana Almasi, na huo ndio ulikuwa mwisho wa makubaliano baina yake yeye na majini, na hayo ndio mambo yaliyomkuta. Mpenzi msikilizaji, nikwambie tu ukweli ni kuwa maisha haya yalimkuta kweli kijana huyu anaitwa Almasi, na hii hadithi ninayokusimulia au niliyokusimulia niliipata kutoka kwake mwenyewe Almasi, kijana wa Kinyaturu kutoka mkoa wa Singida, ambaye alimkuta madhila ya maisha haya. Bila shaka umejifunza mambo mengi sana kupitia simulizi hii ya Almasi na mkasa wa jini mtoa pesa. Huenda na wewe unatamani kuishi maisha fulani ya mafanikio kutoka kwa majini. Ninakuonya, ijapo kuna watu hufanikiwa, lakini mwisho wake huwa mbaya. Huwezi kujua ni lini watakusaliti na kuletea ubaya. Subiria riziki ya halali kutoka kwa Mungu aliyekuumba. Ishi maisha ya kumwabudu Mungu wako na kumtumikia yeye, kisha utaishi na maisha mazuri sana. Huu ni mwisho wa simulizi ya mkasa wa jini mtoa pesa. Kama nilivyokuahidi, simulizi inayokuja inaitwa Basi la Maajabu. Inamhusu kijana Daudi aliyepanda basi la mashetani. Nini kilimkuta kijana Daudi? Usikose kuungana pamoja nami katika simulizi hiyo na zingine zinazokuja. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Ninarekodi simulizi hii nikiwa mjini Musoma na nipo kwa ziara maalum kwa siku kadhaa kabla ya kurejea Dar es Salaam. Kwa yule ambaye anahitaji kuonana na mimi na yuko Musoma, anahitaji au ana shida na matatizo mbalimbali, anitafute kwa namba ya simu ya WhatsApp ya 0657 990 471 au kwa namba ya simu ya kawaida Airtel ya 0692 074 649. Nikutakie Ramadhani njema, Ramadhani mubaraka. Usiache kulike, kushare na kucomment.